Akizungumza katika ufunguzi wa mradi wa mfumo wa uhuishaji na uhamasishaji huduma za maji Zanzibar huko Dimani, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra ya miaka 60 ya mapinduzi Zanzibar, amesema ni vyema wananchi kuthamini juhudi hizo ili kuwa endelevu. Aidha, amewakumbusha wananchi hao kuendelea kupanda miti ili kuhifadhi mazingira ya maeneo hayo ya maji, pamoja na kuhakikisha wanadhibiti umwagikaji ovyo wa maji ili kuepuka kukosesha wengine huduma hiyo.
Mradi wowote katika nchi yetu upo kwa maslahi na manufaa ya wananchi wenyewe. Tuna wajibu sote kwa pamoja kuitunza miradi hii. Mfereji umeharibika mbovu na unatoka maji, basi tafuta fundi haraka haraka. Inawezekana kutengeneza ule ule sawa, haiwezekani nunua mwingine, japo kakope kwa jirani, kwa sababu ile chururu ya hapa na pale na pengine maji huko yanapungua kasi.
Waziri wa Maji, Nishati na Madini Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara ameomba wananchi kuchangia huduma za maji kupitia mradi mbalimbali inayoendelea kujengwa ili kuimarisha huduma hizo.
Waombeni sana sana sana, tuyachangieni kwa hamu haya maji. Tutakapoyachangia faida yake munaendelea kuiona nyinyi, hususan kina mama. Tusiwe tena tunapoteza muda kuyatafuta maji.
Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Maji Zanzibar Dr. Salha Kasim amesema mradi huo wa kisasa ni mkombozi kwa wananchi, kwani utaondoshea usumbufu katika upatikanaji wa huduma hiyo.
Mradi huu unajumuisha uungaji wa mita za maji kwa wananchi. Wananchi wote ambao watapata maji kutoka kwenye mradi huu watafungiwa mita. Jumla ya mita zinazotarajiwa kufungwa katika skimu hii ni 1396 na jumla ya mita 300 sasa hivi zimeshaungwa katika shehia za Dimani na Fumba, na kazi hii ya uungwaji wa mita inaendelea. Mradi huu ni mkombozi mkubwa kwa wananchi wa Zanzibar, hususan wale maeneo husika ya mradi huu umewapitia.
Mradi huo uliohusisha ujenzi wa visima na matangi ya kuhifadhia maji kwa maeneo matatu tofauti umegharimu zaidi ya dola milioni 90, ambapo utanufaisha jumla ya shehia 36. Subira Ame, ZBC.